Kama mashabiki wataendelea kuwakataa wasanii, ni kazi gani wasanii wanaweza kufanya kama plan B nje ya kazi yao ya mziki? Huyu ni Harmonize. Tumsikilize alafu tumshauri ni kazi ipi itamlipa zaidi.
Okay.
Kazi ya kwanza inayoonekana anaweza kufanya ni kazi ya kupiga debe. Sikiliza Never Give Up.
Debe kwa Zizi Ali Mbagala Tandika Kimara na Kariakoo.
Kazi ya pili anaweza kuwa mwigizaji. Sikiliza Kwangwaru.
Ama niwe fundi wa kuigiza Kakanumba Masanja Joti.
Kazi ya tatu anaweza kuwa bodaboda.
Bosi mwenye boda boda hujanikomoa.
Kwa utakayeguswa kumpa pikipiki ya mkataba, kazi kwako. Kazi nyingine anayoweza ni kuwa dereva wa bajaji.
Bosi mwenye bajaji hujanikomoa.
Kama unaweza kumpa bajaji ya mkataba akawa analeta hesabu, kazi ni kwako. Uzuri na yeye mwenyewe anajua
Mwisho wa wiki unataka pesa zako.
namna hiyo. Na uzuri hii kazi ya udereva inaonekana anaipenda. Sikiliza Mwaka Wangu.
Umwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu.
Maana yake anaweza kujisajili Uber, Bolt, Farasi, tukawa tuna request. Lakini kazi nyingine anaweza kufanya ni umachinga. Sikiliza.
Ni ujinga nikadondokea umachinga.
Na ninachopenda kuhusu Harmonize, hachagui kazi. Sikiliza Matatizo.
Nikauza maji na kalanga, nikawa dobi kwa viwanda, ila kote zero ni majanga.
Mbali na hizo, Harmonize anaweza kuwa mcheza mpira. Sikiliza Never Give Up.
Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia.
Kwa hiyo Namungo mnaweza kumsajili Omboi. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho mimi naamini Harmonize anaweza kufanya akitia nia, Harmonize anaweza kuwafundisha watoto akawa mwalimu. Sikiliza Teacher.
I'm ya teacher, a teacher Konde.
Tafsiri yake huyu anaweza kufungua tuition yake, ni swala tu la mtaji,
Nimekuja na hela ya mutaji we.
na mtaji anao. Hebu toa ushauri, ni kazi gani ambayo unamshauri Harmonize kwa sasa ajikite nayo kabla wasanii hawajaanza kusota?
Na unaposota ndo wakati kujifunza ni wapi ulipokosea.
Weka ushauri.
Call me murderer,